Nataka unieleze ukweli. Hii simu ni ya kwako kweli au Chausiku anadanganya? Ndio mamdogo Chau. Hiyo simu ya simu mwenyewe sio yangu, ya dada yangu. Dada yangu ndo anaitumia sasa, ye mwenyewe aliisahau kwenye begi langu, na mimi nikaenda nayo shule, kwa bahati mbaya nikaisahau kwenye begi la Chausiku. Yaani una bahati kweli, umejieleza vizuri. Huyo dadako mtu mjinga mjinga anaonekana hajatulia. Manake humu kuna mtu kaseviwa baba mdogo msumbufu. Mna baba yenu mdogo gani nyinyi msumbufu msumbufu? Pale nyumbani tuna baba yetu mdogo mlevi kweli, msumbufu. Ndio maana atakuwa amemsevu hivyo msumbufu, anamsumbua sumbua. Usiwe na mashaka, hiyo simu ya dada yangu. Yaani mimi alivyoniita hapa Chausiku, nimekuja kuthibitisha hilo, siko na kwamba namtetea, ni ukweli. Chausiku wa watu anatia vizuri, ila sasa ndio mwambie huyo dadako aache umalaya, manake amepigwa na babake mdogo msumbufu, anamsevu vipi hivyo, alafu mbele kaeka kikopa chekundu. Hii simu nakurudishia. Muwe makini watoto na shule jamani, elimu ndio msingi wa maisha. Umenielewa we Benedetta? Basi sawa mama mdogo, mimi niwache niende, maana muda nao sio rafiki. Time is makangability. Hey. Ni watoto, tusije kuwa tunatukanana. Hiyo ndo lugha gani hiyo makangability? Kispanyora au Kituruki? Hilo neno tu na mdogo la mtani mtani Uswahilini huko, maneno mapya yanabuniwa kila siku, yaani makangability, mambo yasiyoeleweka katika lugha rahisi. Makubwa jongo. Haya basi, tusileteane makangability. Nikutakia safari njema. Haina majorite mama mdogo, haina kona kona, haipindi wala haikatoksi. We mtoto, mbona kama unavuka mipaka, unaongea maneno ya kihunihuni. Alafu wewe ndo rafiki na binti yangu, nilikuwa nakuona na msaa, kumbe mbona kama mtoto usiyejielewa. Hayo maneno yote uliyosemapo sijakuelewa hata moja.
Ah, Shemdarling, kumbe umeshazoea mji, unazuraga zuraga. Aya, sasa huku ulikuwa umetoka wapi?
Shemeji, nimetoka tu dukani, manake yaliyotokea nyumbani yalikuwa sio mambo ya kawaida. Mtoto wangu tumemkuta na simu, lakini yeye mwenyewe anadai ile simu ya rafiki yake, sio ya kwake. Yaani nimechanganyikiwa. Huyu mtoto atakuwa si ameanza kubadilika badilika baada ya kufika mjini, kuwa na hivi vitabia. Halafu kwenye hiyo simu kuna mtu kaseviwa baba mdogo msumbufu.
Hapo hata mimi naungana na Chausiku. Chausiku mtoto wetu mzuri mzuri hawezi kuwa na tabia za kipumbavu kama hizo. Hiyo simu itakuwa ya huyo rafiki yake huyo, kamsevu babake mdogo msumbufu, shenzi zake.
Yaani hata mimi siamini kama mwanangu Chausiku anaweza akaanza hizo tabia. Ni binti mwenye msimamo na anayependa sana masomo, na ndiyo maana aliposikia tunakuja mjini Dar es Salaam Yeye kusoma alifurahi sana. Hawezi kuleta ujinga.
Okay. Sasa shemeji Zubeda, tuachane nayo mambo. Tunaenda nyumbani au tunaenda sehemu kidogo kupunguza punguza mawazo na stress zilizokuwa kichwani?
Lazima twende nyumbani shemeji. Tunaendaje sehemu kupoteza mawazo bila mdogo wangu? Mawazo upoteza na mdogo wangu, mke wako. Shemeji naona mambo. Twende nyumbani bwana. Haya mawazo mimi na wewe tunapotezana vipi mtu na shemeji yake?
Yaani shemeji, wewe ujuagi tu, mimi niko very interested na wewe, ila nakosaga tu timing ya kukuambia mambo mengi yanayonisibu moyoni mwangu. Tupishe kombe mwanadamu apite. Mambo mazuri hayahitaji haraka. Hivi shemeji, unajijua kama wewe ni mweupe kwenye kiza, umeme ukikatika unawaka?
Hey. Benedetta shogangu, upewe maua yako. Umepiga kama misomisondo. Yaani sijakufundisha ukawa unapita mule mule. Mwenzako leo ningeumbuka. Ile simu nimepewa na mwanaume, na mwanaume nyingi kwambia utazimia, utaogopa kwa presha. Yule babangu mdogo nakwambia kanunulia simu, alafu tumekaa eti mama mdogo alivyoiona si akapiga, likatokea jina lake baba mdogo msumbufu. Mambo yalikuwa mazito shoga yangu, ila umeniokoa ulivyokuja ukajifanya kama kweli ya dada yako. Wewe unataka uwe mwigizaji, nimekukubali. Sasa tena wewe, silikwambia kesi ndogo ndogo kama hizo, wewe niambie. Wewe mtu, tuache kula chipsi, tuache kula kuku, tuache kula mayai kwa sababu gani? Mtu sasa hivi mambo yetu shule mazuri, ukija shule una mahela, tunajichana tunatanua, lazima nikutetee udogo wangu, tuko pamoja hadi mwisho wa safari. Basi sawa, wewe shogangu nenda, ila jambo la msingi kuanzia leo hiyo simu utakaa nayo wewe. Yaani mimi sitakiwi kuonekana nayo tena nsije nikayazua, ila nikitaka kuwasiliana utakuwa unaniambia kama kuna mtu kanitafuta. Umenielewa? Usijali shogangu Chausiku, nimekuelewa. Kwanza utakuwa umenisaidia. Mimi mwenyewe si unajua yule mwalimu Lutazingwa ananitaka, ananisumbua sumbua, sema naye ukimwomba hela, hela zenyewe hana, basi ananichosha. Ndio maana hata simpendi mpendi, ila nikiona simu nitakuwa namuombaomba vocha, nitakuwa natumia kurahisisha mambo yangu. Haya, mi naenda. Haya Shostito, mi hata sikutoi sana. Mwenzako hapa nina kazi kibao nyumbani, nirudi nioshe vyombo, niandae mambo ya vyakula. Si unajua tena pale mi ndo binti. Kwa hiyo kwa heri, tutakutana kesho shule. Mbona sikuelewi shemeji, viji maneno maneno vyako. Kuwa na staha we shemeji, mi shemeji yako. Uweupe wangu wa kuwasha umeme kwenye kiza unaanza kusifia sifia, nikuelewe vipi? Mara si tuende sehemu tukapotezana mawazo. Ni heshimu kama ninavyokuheshimu shemeji, tumeelewana?
Sasa kwani shemeji, hapo mimi nimekosea wapi? Kwani nimekuvunjia heshima kwenye kipengele gani? Mimi shemeji, hujajua tu, nataka nibadilishe maisha yako. Wewe sio mtu wa kukaa kimaskini maskini. Mimi nina hela nyingi sana, alafu nataka niwe na kufanyia mipango kwa siri, kama tu utakuwa mwelewa shemeji yako. Na leo nataka nikupe pocket money, usimwambie dadako.
Shemeji, leo nataka nikupe milioni 2 ili ufanye mambo yako madogo madogo. Uweze kukaa pale ukawa unataka kuomba hadi hela ya nepi. So mambo mazuri kwa mtu mzima. Leo nitakuongeza shemeji yangu, nitakupa milioni 5.
Alafu we shemeji wewe, unajua mi shemeji yako sio mtani wako. Usio unapenda kunitania tania. Yaani ulivyonitajia milioni 5 hadi moyo umedunda nje ya hii blausi nilovaa, umedundia kwa nje, bado kidogo ugonge kwenye kiti. Hey, shemeji acha utani bana. Em, twende nyumbani.
Kwa kuwa hauko serious, nitakuongeza milioni, itakuwa milioni 6. Aya, taja namba ya kupokea muamala, maana sina keshi hapa nilipo, na kutumia hapa hapa kwenye gari kabla hujashuka.
Ah, shemeji, kazi ya kusikia vizuri. Unaulizia namba? Namba ya NIDA au namba ya mita?
Masikio yako yatakuwa na matege. Nimekwambia taja namba nkurushie hela benki kwenda Airtel, Tigo Pesa na Alomane. Acha maneno maneno, mimi siwezagi kuongea sana. Nimekwambia leo nakupa milioni 6 humu kwenye gari. Ila sasa ukimwambia mdogo wako Chaunabe, nakwambia sitakupa tena hata 100.